Napenda nichukue nafasi nzuri sana leo kuzungumzia vita vinavyoendelea katika ardhi rasmi ya Palestina, ambapo Israeli wameanzisha taifa ndani ya taifa kwa kutumia mabavu. Wa Zayuni hawa wametumia mabavu kui-isolate iliyokuwa Palestina yenye mamlaka kamili na kuigaia kipande kidogo Palestina, wakajibakishia eneo kubwa na kujifanya wao ndo wanastahili kuwa wamiliki halali wa taifa lile. Ndugu zangu katika umma kote ulimwenguni, mgogoro kati ya Palestina na Israel ni wa muda mrefu sana kuwahi kutokea duniani, ambapo mgogoro huu ulianza katika miaka 1900, ambapo kundi dogo la Mayahudi wazungu walipotaka kuanzishwa kwa makazi ya Mayahudi. Kundi dogo tu la Mayahudi wa kizungu ambao wao sasa ndio wakataka wafanye hivi. Wenyewe wanajiaminisha kwamba wao walistahili kupata the promised land, kwa maana ile nchi ya ahadi. Sasa mwaka 1917 aliyekuwa wakati huo ni waziri wa mambo ya nje wa Uingereza anaitwa Arthur Balfour. Sasa Arthur Balfour aliandika barua kwa Lionel Walter ambaye anaitwa Lionel Walter Rothschild. Huyu ni kiongozi wa jamii ya Mayahudi waliokuwa wanaishi Uingereza. Katika barua hiyo, ndugu yangu katika imani, Balfour alionyesha dhamira ya serikali ya Uingereza ya kusaidia kuanzishwa kwa makazi ya Mayahudi katika eneo la Palestina. Mwangalieni huyu mtu Balfour, ambaye yeye katika barua hiyo alikuwa waziri wa mambo ya nje wa Uingereza. Huyu alionyesha dhamira ya serikali ya Uingereza kusaidia kinachoendelea Palestina. Ndio maana hata iweje huwezi kukuta Uingereza hata mara moja ikitoa tamko la kulaani kile kinachoendelea Palestina. Barua hiyo tangu enzi imekuwa ikijulikana kama makubaliano ya Balfour. Mnamo mwaka 1922 Umoja wa Mataifa wakati huo ambao ulikuwa ukifahamika kama The League of Nations iliipa Uingereza mamlaka ya kutawala eneo ambalo wakati huu ndo linaitwa Palestina, ambayo leo hii ni Israeli. Yaani eleweni, ilikuwa ni Palestina yote, lakini kwa sababu ya uzayuni uliofanywa na Waisraeli, basi ndo kumemegwa kipande kinachoitwa Palestina na eneo kubwa limechukuliwa na Israeli pamoja na ukingo wa Magharibi na Gaza. Sasa mji wa Jerusalem ambao unachukuliwa na Israeli na Palestina kama ndio mji wao mkuu na eneo takatifu, hii eneo la Jerusalem. Sasa wakati wa utawala huo Uingereza iliruhusu wimbi la wahamiaji wa Kiyahudi. Unaona, wakafungulia sasa, wakawafungulia wimbi la Mayahudi waliokuwa wanaishi Uingereza kuingia Palestina, ambao wakati huo hakukuwa na kitu kinachoitwa Palestina na Israeli, yote moja ilikuwa ni Palestina. Sasa ili watimize lengo lao, Uingereza ikafungulia watu katika karne ya 19 hiyo, ikafungulia Mayahudi wale ambao walikuwa wanaishi nchi mbalimbali Ulaya na ikiwemo Uingereza waingie Palestina